Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zuchu ameamua kupiga magoti, kusali na kuomba kipindi hiki cha Christmas ambacho tunaingia kwenye engo ya kumaliza mwaka leo, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo 2020 tunaelekea kuimalizia. Lakini pia kwa wale ambao wanapatikana nchini Tanzania, today it is a Christmas time. Say a Christmas time. Mamen, moja kati ya siku ambazo hatuna budi kuweza kukaa na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa Wakristo nadhani wameshaenda makanisani, lakini pia kwa Waislamu nadhani leo kwa nchini Tanzania imekuwa ni kama siku ya mapumziko fulani hivi. It is a weekend, so watu wameweza pia kutoenda makazini, wamepumzika, wanabadilishana mawazo, lakini pia wana support kwa namna moja ama nyingine. Nao Tanzania of course sisi ni kitu kimoja, yani ikiwa ni sikukuu za Wakristo tuna enjoy, ikiwa ni sikukuu za Waislamu tuna enjoy, ikiwa sio sikukuu tunajumuika pamoja tuna enjoy, na maisha pia yanakuwa yanaendelea as possible as it can be. Sasa Mwanasbilioni, unaambiwa Zuchu ni sehemu ya warembo ambao ninatazamia kwamba kwa mwaka 2021 watakuja kuyafanya mapinduzi makubwa sana ya tasnia ya muziki. Lakini pia kwa mwaka 2021 nategemea atakuwa ni moja kati ya warembo ambao wana uwezo wa kuleta mapinduzi mazito kwenye industry ya muziki, kuanzia tuzo. Wametangaza kwamba tuzo itaanza kutolewa, lakini pia ukiachana na masuala ya tuzo, kwenye tasnia tu ya maisha yake binafsi, ukiachana na muziki, anaenda kuwa a queen of herself. Zuchu mrembo wangu leo ametupasha habari mbaya kidogo ambazo nimezipokea jana usiku. Nikasema kila mwana HAS_BILLION inabidi atambue hili pia, na of course pia ameweza kutuinform kuhusiana na hii hali ambayo inaendelea zaidi mitandaoni, especially kutokea nchini Tanzania, na pigo ambalo wasanii wote wameweza kulipata. Mwana HAS_BILLION, nimeenda kwenye account ya Instagram ya Zuchu kuweza kusomea kile ambacho amekifanya, lakini pia kile ambacho amekiposti, na mwisho wa siku pia tuweze kutambua kwa namna moja ama nyingine everything about what is going on kwenye maisha yake, lakini pia mapokezi haya ambayo ameweza kuyapokea mara baada ya kuweza kumpoteza mheshimiwa Zuchu. Ametuwekea alama ya mshumaa ambayo pia nina uhakika mwana HAS_BILLION huko unaitazama na unaona kile ambacho pia kinaendelea kwenye akaunti yake hii ya Instagram. Ameweka pia alama ya mshumaa ambayo unaweza ukawa unaiona giza nene, then mshumaa ukiwa unawaka kwenye hilo giza nene. Then mara baada ya kuweza kufanya hivyo, aliweza kuandika pia ujumbe akasema, Mwenyezi Mungu amsamehe na ampe kauli thabiti, amen. Akachia pia emoji ya kushukuru, na mara baada ya kuweza kufanya hivyo ikawa ni moja kati ya airtime njema zaidi ambayo inaashiria kwamba Zuchu atakuwa ni moja kati ya warembo ambao watakuwa kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na kile ambacho aliwahi kukifanya Mheshimiwa Godfrey Mngereza, moja kati ya watu ambao wamesimamia sanaa sana na kuipambania nchini Tanzania. Mara baada ya kuweza kuona hili, mara baada ya kuweza kuona namna ambavyo Zuchu ameweza kupiga magoti na kuamua kusali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anaifariji familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki, lakini bila kusahau pia namna ambavyo hali inaendelea kwa nchini Tanzania, nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION, kwa sababu bila wewe mimi siwezi kufikisha chochote kile. Ni kusisitiza jambo moja kwa ajili ya kuzipokea kila update ambazo zitakuwa zinakufikia kupitia HBTV. Hauna budi kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tukutane tena baadaye kwa ajili ya kuzipokea update zingine. Hii ni video ya mwisho kabisa ambayo HBTV tuliipata tukairecord, lakini pia ilikuwa ni event ambayo ye mwenyewe pia aliweza kuwa sehemu ya walio organize, na tukawa tumepata mwaliko wa kuweza kwenda kuifanyia coverage, ambao mimi mwana HAS_BILLION ningetamani ni kuache ukiwa unatazama kile ambacho aliwahi kukiongea, lakini pia aliwahi kukifanya kwa ajili ya wanamuziki Tanzania. Here we go.
Katika watu kwenye management yetu, huyu hapa Chapo, na kunaye pia kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager.
Nadhani mzee wangu Mzee Mngereza, baraka zako mzee wangu tafadhali. Karibu sana. Kunaye kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager huyu hapa, au tunamuita cash girl. Na tunaye Jackson Katirimba, nadhani hili ndio eneo ambalo watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu. Jackson Katirimba huyu ni Levo au msanii wetu husika. Lakini pia tunaye Salehe Hussein almaarufu kama Rhino King au Rhino wa The Mafia. Sasa nadhani kwa haraka haraka tungemruhusu mzee Mngereza aongee ili itifaki izingatiwe kabla ya maswali, alafu ndo tutaulizana. Tumruhusu mzee wetu mzee Mngereza angeongea kabla ya sisi kuuliza maswali. Ni mzee mvumilivu sana, katika wazee wavumilivu, na ni mzee ambaye hoja zake ni hoja kweli kweli nzito, lakini pia ni baba kama baba mababa wengine nyumbani, mlezi wetu huyu. Tumekuwa mara nyingi tukimshirikisha kwenye matukio kama haya. Mzee wa watu maskini hata hachoki na haoni kama tunamsumbua, sijui kwa nini, lakini yeye anafahamu ni kwa nini. Na tumpatie nafasi pia aongee. Karibu sana.
Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa tukio hili muhimu la vijana wachanga kabisa wenye damu changa kabisa, nguvu, wana level na wenzake, lakini wanasema no more jokes. Hawa wanasaidia vijana na wamekuja na programu ambayo wameona fursa wanayoipata au walionayo wasitumie wao wenyewe kwa manufaa yao, lakini waweze kuwashirikisha vijana na waweze vijana hao waweze kutumia fursa ya katika sanaa na fursa mbalimbali, na ndio maana wamekuja na slogan inayosema no more jokes. Ina maana kama hakuna mzaha mzaha, basi ni kazi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo tunasimamia masuala ya sanaa kwa Tanzania na kupitia mabingwa, ni waite mabingwa, wanapelekea Tanzania 2018 kwa kukua kwa asilimia 13.7 na mwaka 2019 ikawa ya tatu katika kukua kwa asilimia 11.2. Kwa hiyo ni mchango wa sisi sote kama wasanii, lakini mchango mkubwa sana wa The Mafik na slogan yao ya no more jokes. Na imani kwa tukio hilo la kuweza kuwahusisha vijana waweze kutumia fursa hiyo, vipaji vyao kupitia The Mafik na slogan yao no more jokes, tutakuwa tunazalisha kazi zaidi na kuweza kufanikisha zaidi katika maendeleo ya sekta sanaa. Nisizungumze sana kwa sababu wasanii mara nyingi tunazungumza maneno machache lakini vitendo kwa sana. Ina maana vitendo ni vingi zaidi kuliko mazungumzo au maneno zaidi, na ndio maana wameona kwamba kwa mara ya kwanza na katika hatua hii waweze kufanyia press yao hapa, ambao ni kwa wazazi wao, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kuonyesha ukaribu uliopo kati yao na Baraza la Sanaa la Taifa au na serikali kwa ujumla wake. Kwa kipekee kabisa ni washukuru moja kwa kuweza kuona kuweza kutupa heshima hii, kwa sababu wangeamua kufanyia mahali kwingine, lakini wakaona kwamba waweze kufanyia kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini kipekee zaidi ni washukuru ninyi nyote waandishi wa habari mliona kwamba kuacha shughuli zenu na kuja kwa support hawa mabingwa ambao wanatupeleka katika level nyingine, muweze kuja kuweza kuwasikiliza na kuchukua taarifa zao ili Tanzania na dunia kwa ujumla Iweze kufahamu kwamba kuna program ya kuwanyanyua vijana bila kujali jinsi yao. Ina maana wanazingatia masuala ya jinsia katika kuwanyanyua vijana. Ndio maana anasema nawashukuru sana waandishi wa habari na ninyi wote mlioweza kufika kwa support the Mafic na slogan yao ya No More Jokes. Karibuni tena Baraza la Sanaa la Taifa, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana na tutaendelea kushirikiana bega kwa bega katika kuleta maendeleo ya sekta ya sanaa kwa Tanzania. Asanteni sana.
Jamani, tumshukuru sana mzee wetu, katibu wetu, mlezi wetu mzee Mngereza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mzee kanibadilisha, labda leo niseme tu kweli, ni confess mbele za watu. Mimi nilikuwa na sawa, by the way tumemchukua mzee katika kikao, lakini tutamruhusu aondoke, ila mimi binafsi nilikuwa katika yale makundi ambayo ulikuwa ukiniambia kuhusiana na BASATA, mwanzo ukiniambia BASATA unakuja kwenye interview, hata producer simsikilizi, najificha. Najua na akianza kuniambia zile habari zake za bwana, inabidi ucalm down kidogo Juma, naambia niache. Hii ni serikali, tuna haki ya kuuliza, kwa sababu kuna kama vitu fulani hivi tulikuwa tumeshaaminishwa. Lakini mzee Mngereza nilikuwa nampigia simu maskini usiku anapokea, nauliza maswali saa 2 asubuhi anajibu, namkurupusha saa 4 huyo katokea pale ofisini, na unafanya naye anakuletea reference. Maskini sometimes tunahukumu vitu ambavyo hatujui, na amekuwa ni mtu ambaye amenifanya kila jambo ambalo nalifanya niwe najiona fahari kuwashirikisha BASATA sana tena sana, kwa namna ambavyo ameweza kutulea na kutufundisha vitu vingi sana na kutujenga kama vijana wake. Kwa hiyo mzee wangu, sasa sijajua tungepata japo picha tu kabla hatujakuruhusu uondoke, maana njoo tu mzee wangu, njoo tupate picha, tupate picha. Lakini kabla pia sija nani, kuna kijana wangu anaitwa Dickson Art. Dickson, kama upo karibu na ile zawadi ambayo ulimletea mzee Mngereza yako, ni zawadi yako. Kuna zawadi mzee Mngereza tumemwandalia sisi kama No More Jokes. Hii ndo maana halisi ya No More Jokes. Naombeni jamani, mchukue pia hii nafasi mumuone huyu kijana. Alinifuata mimi ofisini, kuna siku amenichora, mke wangu kabandika kwenye ukuta ile picha. Wametoa zote zilizopigwa, wameweka nyumbani, wameweka. Sasa sijajua anapita pita vipi hapa. Sawa. Dickson mdogo wangu, naomba mkabidhi mzee Mngereza. Mzee Mngereza, umeona kitu hicho? Umeona kitu?
Kipekee kabisa nipende kuwashukuru. Nilikuwa namuuliza hapa ni zawadi ya BASATA au ni ya kwangu, na kwa sababu nimechorwa kwa usahihi kabisa, ninasema asanteni sana, na si kwa mimi tu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano kwa No More Jokes, lakini kwa waandishi wa habari wote na wasanii wote, kwa sababu mimi ni mtumishi wa wasanii, na ndio maana amezungumza hapo, sio kwamba anasema uongo. Hata wakati mwingine nipigie simu saa 8 usiku, niko macho, nitapokea simu yako na nitaishughulika. Juzi umenikumbusha Tanga, Jumamosi iliyopita kuna mtu saa 7 usiku imetokea mtafaruku kwenye swala la kanuni kwamba muda ni saa 6 au saa 8. Saa 7 usiku akanipigia, nikamwambia huo mpole tu, nikaingia kwenye laptop yangu nikachukua kile kifungu cha sheria na kanuni nikawatumia, lakini bahati mbaya akawa amelala chumba geni na Pale polisi mpaka asubuhi, lakini nikawasiliana na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nikamweleza, nikamtumia sheria na marekebisho yake na kanuni zake, hilo swala likaisha. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ninyi mpo, na zawadi hii ni kuonyesha kwamba kumbe na mimi nakubalika. Kwa hiyo nitumieni kadri mnavyoweza, kwa sababu nimeajiriwa ili niwatumikie. Asanteni sana.
Kabla Mzee Mngereza hajaondoka, ni vyema tukipata picha. Dickson mdogo wangu, njoo, njoo, njoo. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tuwasaidie. Hizi talent sio za kuacha kabisa. Kuna siku tu atafika sehemu tutakumbushana hizi siku.
Kuna siku ndo nami nitaulamba suti kama hii.
Sijakusikia unasema?
Kuna siku nitaulamba suti kama hii.
No more jokes.
No more jokes.
Sawa, tunaomba tumruhusu mzee kucha, ndo nasikia kucha.
Asante Mungu, leo ni siku nyingine na kuja mbele yako Baba, nina ombi jingine Baba, wendo kimbilio, sina tena mwingine, sina cheki, nina furaha kama watu wengine. Yes, naitwa Kala Jeremiah, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kupitia HBTV. Respect.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.